Vijana wa Tanzania wanataka ajira, ajira zenye staha. Watawala wetu kwa zaidi ya miaka 60 toka nchi yetu ipate uhuru wameshindwa kuzalisha ajira ili kuhakikisha vijana wa Tanzania wanapata ajira zenye staha. ACT Wazalendo iko tayari kubuni mikakati na kuitekeleza ambayo itafanya uchumi ukue kwa kasi zaidi na kuzalisha ajira nyingi na bora. Nimeelezwa hapa kuhusu swala la muhogo. Mwaka jana, mwaka juzi mlikuwa mnauza kilo shilingi 700. Safari hii mnauza kilo shilingi 300. Muhogo wetu unanunuliwa na Warundi, unanunuliwa na Wanyarwanda, unanunuliwa na Waganda. Warundi, Wanyarwanda na Waganda wanaenda kufanyia nini huo muhogo ambacho Watanzania hatuwezi kufanya? Kipi hicho? Viwanda ambavyo Waganda, Warundi na Wanyarwanda wanafanya processing ya huo muhogo wetu, kweli Watanzania hawawezi? Lakini hayo hayafanyiki kwa sababu CCM imechoka. Sisi tuna mawazo ya Tanzania gani tunaitaka kuijenga? Tanzania ambayo ni taifa la wote kwa maslahi ya wote. Hiyo ndiyo idea yetu, ndiyo bidhaa tunayokuja kuiuza kwenu, kwa sababu utafiti wetu umeonyesha kwamba Watanzania wengi wamo ndani ya Tanzania wanavumilia tu kuwa Watanzania, hawajivunii kuwa Watanzania, hawaoni kama hii taifa la wao wote. Wanaona viongozi wao wakionyesha utajiri wao na maisha yao mazuri, na nyinyi mkionyesha hali mbaya ya maisha yenu. Wanaona kwamba ajira zinazotengenezwa wanapata watu wachache, na maelfu ya watu ambao wanaingia kwenye soko la ajira hawapati ajira. Nataka niwaambie Wanabuyungu, kila mwaka katika nchi yetu, kila mwaka watu takribani milioni 1 wanaingia kwenye nguvu kazi ya taifa, wanaingia kwenye soko la ajira. Watoto ambao wamemaliza elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya ufundi na vyuo vingine mbalimbali, milioni 1 kila mwaka. Uchumi wetu unaoendeshwa na Chama cha Mapinduzi unazalisha ajira 70,000 tu. Watu wanaotaka ajira kila mwaka ni watu milioni 1. Uwezo wa uchumi wetu kuzalisha ajira ni watu 70,000 tu. Tuna uchumi ambao hauzalishi ajira za kutosha. Na ndio maana vijana wetu wengi leo unakuta kijana ana shahada ya chuo kikuu ni machinga Kariakoo. Unakuta kijana ana shahada ya chuo kikuu anaendesha bodaboda. Hatumii ile elimu aliyoitumia kwa ajili ya kuisukuma nchi iweze kwenda mbele. Nguvu kazi ya taifa inapotea kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimegota, hakina tena mawazo mapya.